Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kumbusha tu kwamba wanahabari wenzangu tuko nao bado studio na hawajaondoka, Steven Mkangai na Somo Hassan Ali Kauleni.
Alikuwa ameuliza kuhusu jezi inaendana na Harambee Stars, na nafikiri akutaka kuambia, nafikiri alichokuwa nacho Steve sio tu ya Mgubi lakini pia ya Origi.
Jezi
Origi pia.
Arnold Origi.
Origi na pia Starlets wanacheza leo saa 12 jioni. Kwa hivyo ni national team tu, mambo mengi tu.
Mambo mengi.
Mambo mengi.
Nilitarajia ujibu hivyo, lakini sasa mshauri wako ni kama alichelewa kupa hilo jawabu, lakini nashukuru.
Au sio? Ni kauli ya Dura Van Sami. Sasa mbona unashambulia mimi?
No, anachokisema Steve kuna mengi kama alivyosema Starlets ndio hao, Arnold Origi, maanake Komoro ni mwezi huu
Ni Adu.
Mwezi huu
Origi wajua ametongozwa tongozwa na Kimanzi.
alafu
Ni kana kwamba amkubali.
Na wamejuana tangu hapo wakati wa Mathare ule, unakumbuka
Mathare.
ni hata akistafu
Masemaje kwamba ile safu bwana ilikuwa na mushkili. Safu ya nyuma kidogo
na ilionekana wakati wa mashindano ya CECAFA, unakumbuka alichokifanya Bawa.
tulikuwa tunamtamani sana.
Kwa hiyo nafikiri, alafu mwangalie huyu Boni Oluoch huyu wa Gor Mahia, naweza nikafikiri kwamba haijawa steady vile, pamekuwa na ubabaishaji.
Boni Oluoch
Wakati ule wa Origi ulijua ni Origi na Origi na Origi. Sasa hivi kumekuwa na ubabaishaji katika idara hiyo.
Na unajua kile Kimanzi anajaribu kuangalia alivyosema Kauleni. Unajua kitambo ilikuwa ni hata wakati wa Fabish kwamba ukiwa na Automax akiwa ni goalkeeper ni Automax. Akiwa ni Onyiso, hata ukijua kwamba wakati wa mechi ya Harambee Stars ni Onyiso. Lakini wakati huu unakuta kwamba leo ni Matasi, kesho ni Faruk Shikalo, kesho kutwa unapewa Boniface. Inachanganya sana.
Danko Abawa
Lakini kidogo alikuwa na udhibiti fulani nani Origi alikuwa na udhibiti ambao ulijua kwamba ni Kenya One. Kile lile shot la Marua yule Benjamin yule wa Zimbabwe hapa Kasarani limfanya akapata jeraha. Lakini kumbuka pia alistaafu wakati wa Kimanzi, kabla Kimanzi kuondoka. Kwa hivyo amefikiria kwamba pia wanaangalia uzee ni dhahabu. Uzoefu sasa.
Sasa
na swala la uraia pia, ukiangalia dual
manake unajua hata Victor uraia pia ameupata kuna nafikiri
ameupata
Umepata.
Uingereza.
Naona uzuri kwamba Kenya inaruhusu uraia wa nchi mbili.
Sasa Somo, tukasemaje kuhusiana na hili jezi? Maanake Harambee Stars wanacheza, kisha kuna Victor Wanyama ameelekea MLS, kuna Arnold Origi. Sasa sasa amevaa gani?
Asi Vanadura, hii ni ya Starlets, ni ya Starlets.
Amevaa jezi la Harambee Starlets?
Si Vanadura aliuliza ni ya Starlets.
Kwa hivyo ni jezi la Starlets.
Huwa unajua kwenye ukosi huu ya kina dada
Nini sasa
Starlets bro. Ama la Starlets bwana.
lakini alovaa ndiye anayejua. Kwa hivyo akisema ni ya Stars, wewe utabisha vipi?
Sasa sasa Mungu mkono tayari sasa unamfanya kama mwenye ujio.
Ngoja. No, tueleze ni kwa nini unafikiri ni ya Starlets, alafu tusaidiane kuanzia hapo.
Si ile hiyo kola.
Ni ukweli ni Starlets.
Tuangalie draw hiyo iliyofanyika Nations League. Ubingwa wa mataifa ule kule Euro. Naam, ligi hii, kundi la kwanza kuna Poland, Herzegovina, Italia, Uholanzi. Kisha kwanza tuzungumzie haraka haraka tu. Kundi la kwanza mwanaje?
Nafikiri pale unaona una kigogo Italia, una kigogo Holanzi, unatarajia labda atafanya vizuri.
Naam.
Na itakuwa ni nafikiri ni makala ya pili ya UEFA Nations League.
Naam, naam.
Ureno ndiye bingwa mtetezi.
Ureno, naam.
Kwa hiyo kwa mbali unaweza iona Italia na Uholanzi.
Hapa Italia na Uholanzi, au sio?
Naam, kufuzu kutoka
Uholanzi.
Naam.
Ingawa pia Lewandowski pale Poland huenda akabeba timu.
kundi.
Sasa mmoja bwana peke yake.
Anaweza. Timu pia unajua unaangalia kama Ureno. Ronaldo pekee lakini na bebo yote tunasoma. Kwa hiyo
Na pia uzuri anachokisema Steven kwamba unaweza maliza katika nafasi ya tatu na ukafuzu, kutegemea na wengine wamemaliza vipi makundi mengine.
Naam. Ukafuzu.
Makundi mengine
Iceland, Denmark, Ubelgiji, Uingereza.
Farasi wawili. Hapa hawa wawili unakumbuka hata wakati World Cup na pia michuano walikutana tena.
Hawa chini tu, au sio?
Kwa hivyo ni kama ni mara ya tatu
Tena UEFA
Na wachezaji
wanakutana.
walikuwa kundi moja.
wenyewe wanajuana bwana, kina Kevin De Bruyne,
Wanajuana. De Bruyne.
Walikuwa kundi moja.
kina Harry Kane, wamezoeana.
Kwa hivyo itakuwa ni England nafasi ya kwanza, Belgium mama, yani watapokezana.
Pokezana vijiti.
Na Eriksen na Denmark watakuja watatu.
Hao wawili watatu.
Naam, tuendelee mbele kwa haraka haraka maana kwa sababu ya muda. Lazima nisome jumbe zenu bwana.
Gusa tu kiwambo hiki alafu.
Au sio? Croatia, wajua nikifanya hivi kitasonga tu chenye hata. Croatia, Sweden, Ufaransa, Ureno.
Ureno.
Pagumu hapa. Steve, mwangalie Ronaldo yupo.
Pana Giroud yupo, Modric yuko.
Mwangalie
Lakini si ni hizi mbili bwana.
We Croatia.
Croatia labda yule kiongozi wao aingie dressing room.
Unajua Mkoresha anaweza mpiga Mreno hata akampiga Mfaransa.
Waangalia kina Rakitic, ni timu ambayo ilifika finali kumbuka ya kombe la dunia. Ni timu kikosi chao wana uzoefu miaka mingi. Rais yule wa kike anapenda mchezo, anaosukuma sana.
Akiingia dressing room bwana mambo huenda, au sio?
Inabadilika. Kwa hivyo mimi nahisi Ufaransa
Hivi Steve, ukisema yule rais anapenda michezo, labda una ushahidi wa kuonesha hayo?
Ya, kwa faida ya mtazamaji.
Unakumbuka alijitolea wakati wa fainali ya kombe la dunia
Fainali za kombe la dunia sana utakwenda, hizo utakwenda.
sikiza,
Hizo
Si kazi yako
ndio
utakwenda.
bwana, kazi yako hiyo
alikwenda,
Hizo utakwenda.
bwana.
lakini kuonyesha kwamba sikiza,
Upate per diem.
Exactly.
sikiza, sikiza, sikiza.
Kombe la dunia fainali utakwenda.
Ukitaka kujua kwamba yule mama anapenda mchezo ni kwamba wakati wa fainali za kombe la dunia, wakati wakizawidiwa, alikubali kunyeshewa akaloa mwili wote, lakini yeye alinyeshewa mpaka akaloa kila mahali, kuonyesha kwamba anapenda mpira.
Wageni wote walikuwepo, rais wa FIFA. Ndio inategemea na vazi lake lile Uganda waliloa wote wageni.
Makundi ni mengi.
Steve aliona mengi ambayo hatukuyaona.
Kundi la nne kuna Ujerumani, Ukraine, Hispania, Uswizi.
Mjerumani, Mhispania.
Hispania. Sawa.
Alafu Ukraine na Uswizi.
Hapo nyuma
Tuendelee mbele kwa haraka haraka tu. Ligi ba kuna Romania, kuna hii Ireland, kuna
Hao ndio tunacheza nao Starlets.
nao hao watu
Huko mambo na
leo au sio?
Northern Ireland,
No, Northern Norway, Austria, kisha kundi la pili kuna Israel, Slovakia, Scotland na hii ni
Jamhuri ya Czech.
Czech Republic kwa kina Peter Cech.
Czech eh? Friendly. Turudi nyuma, usitupeleke mbio sana bro eh? Najua muda au nasi, lakini turudi nyuma kidogo tuangalie.
Gusa tu kiwamba.
Asante, ukusahau bwana eh? Kwa haraka haraka basi eh? Kila mtu kundi lake. Mkangai hapa kundi la kwanza.
Hapa naangalia mchezo unavyokuwa, timu ya Austria inaimarika sana na ipa nafasi kubwa Austria na Norway.
Norway.
Naam.
Somo.
Mimi naona hapa mwanzo Jamhuri ya Czech wazuri na Scotland. Alafu sisahau pia hizi hapa mpagumu, vigumu sana kujua ni kundi
Scotland. Pagumu.
Israeli pia.
ambalo nasema liko wazi hili.
Tuendelee mbele.
Aha.
Asante sana. Hungary, Uturuki, Serbia, Urusi, Bulgaria, Jamhuri ya Ireland, Ufini, Wales,
Hapa naangalia Uturuki wana nafasi kubwa nzuri sana Urusi.
Uturuki na Urusi.
Urusi na ingawa Serbia pia sio wabaya, lakini Turkey na Russia wana nafasi kubwa sana kuweza kupenya.
Somo.
Naam, nakubaliana naye. Huku kwingine namuona Ryan Giggs, mpe nafasi kubwa na Wales, alafu na Jamhuri ya Ireland.
Ireland.
Japo pia yale makundi ya mwanzoni ndio jamaa wamekutanishwa vigogo.
Au sio eh?
Huku kuna unafuu.
Au sio? Naam, ligi ba tuendelee mbele.
Yeyote anaweza kafuzu. Naam.
Cha songa hichi kumbe. Ligi cha kundi la kwanza Azerbaijan, Luxembourg, Cyprus, Montenegro, Armenia, Estonia, Macedonia, Georgia.
Hivyo hivyo tu.
Hili ni kundi wazi hili. Kundi wazi, lakini nahisi kwamba Montenegro wana nafasi nzuri, alafu kiangalia pia timu ya Azerbaijan sio wabaya vile.
Azerbaijan.
Naam.
Somo.
Ya, naona timu ya Steve hapa Macedonia ipo, alafu na Georgia.
Macedonia. Georgia.
Japo Armenia usimsahau Mkhitaryan na shughuli ambayo bado anapiga.
Henrik Mkhitaryan. Haja staff huyo bwana.
Mbona wamesema timu yangu hiyo?
Kuna nyingine, kuna kundi lingine.
Hawaipenda hiyo, ukumbuke Macedonia Euro ilivyokuwa. Piga mipira.
Moldova, Slovenia, Kosovo, Ugiriki. Kisha kuna Kazakhstan, Lithuania, Belarus na Albania.
Hapa kina Papastathopoulos hapa Wagiriki ni wazuri.
Papa Papas.
Ukiangalia unajua katika mchezo ni wazuri, wameimarika sana. Viwango vya Kosovo, Moldova ni sawa, wapo chini sana kimchezo. Ukiangalia ni vita sana uko juu Kosovo, lakini Slovenia katika mchezo wa kandanda angalau wana nafuu.
Naam.
Kwa hivyo nahisi kwamba itakuwa ni Ugiriki na Slovenia.
Slovenia.
Somo namba kwa sekunde 2.
Alafu pande huko na Belarus watafanya vizuri na hapa nafasi na Albania. Japo Lithuania wa Momo, Kazakhstan hali yao ni kama Armenia, lakini Belarus, Albania.
Albania. Kuna kundi lingine makundi mengi:
Yeah.
Bonyeza tu.
Malta, Andorra, Latvia, kisiwa cha Isle cha Fero, San Marino, Liechtenstein, Gibraltar.
Bonyeza tu.
Huwa naifuatilia ligi ya Gibraltar, ni ligi nzuri sana ukiangalia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hawa visiwa vya Fero watawasindikiza wenzao, hawa watabugizwa.
Au sio?
Hata mechi zilizotanguliwa walibugizwa mabao kweli kweli, 7.
Magoli 6-7.
Au sio?
6-7 na wanafungwa sana wale si
Na pia kwenye ile draw Steve, palitokea kauli nzuri, tuliona UEFA walizungumza kuhusiana na virusi vya corona pia na hii draw.
Corona naam.
Kwa hiyo tuisubiri.
Nipitie pitie Bon_Guitar anasemaje? Naam, anahitaji muda katika uwanja huko Montreal, atapata nafasi hii. Dan 3 anasemaje? Hakuwa na otherwise, ana otherwise nyingi sana. Kennedy Tarus anasemaje? Montreal Impact City mbaya inajaribu sana. Cyprian Kaksi Junior anasemaje? Ni poa sana kuliko kukaa benchi tu. Charles Ombaye anasema yap na support. Aporo_asiepora anasemaje? Hapakukuwa na haja ya Wanyama kukaa Tottenham na apewi fursa ya kucheza. Amefanya poa kuhama timu hiyo. Senator Tomkin Baraza ndani zaidi katika mji mtakatifu wa Nakuru, Wanyama alifanya vizuri kuhama. Bobby Dazzler anasemaje? Bobby niko E-Town Embu, yani zidi kunieleza kandanda niipendayo.
Jumbe mbili tatu.
Anasema kwa mkangae vipi? Rono, hongera. Naona sasa umepanua kifua nikiwapa labda akiwapa nikiwa internship, anasema kwamba nilikuwa kiwango cha Kauleni. Pia wewe akiwa mkubwa atakuwa kama mimi, baraza yake ishasomwa. Kisha sema kwamba Steve niko ndani nasikiza zilizalaviwanjani na wenzangu Steve Gishana Bosire akiwa na Kennedy anajiita Mugaka, anasema kwamba yeye ni Ambassador Steve Junior. Na pia mwisho hapa yuko nasi kwenye kipindi sema kwamba hujambo Steve, na kupata vyema nikiwa na Mshia Secondary School. AFC Leopards itashinda 2-1 kwa debi la mashemeji.
So hivi ndivyo kazi wamefanya Radio Maisha.
Nitakwambia. Vanadura pia amefurahi, yupo nasi. Yule aliuliza kuhusu hii jezi ya Starlets, anasema Sani Steve shida kukaa na wale wengine vazi ni loa. Wengine hatusaidii kwa sasa, lakini nafikiri kuna moja ni kinyozi msungu wa nyama toka Mumias anafurahishwa sana na kipindi.
Kapedo Shem kutoka Naivasha in Ipapo Felix, asante sana nimezipata. Jumbe ni nyingi siwezi kazipitia.
Lakini ngoja kabla tuondoke.
Naam.
Ngoja. Ni hii kamera ama nini? Ndio ufanya Steve aonekane kama ana afya kuliko wengine.
Manake
Si hizi kamera kuna vile watu wanafikiri kwamba hapa ndo pana afya hapa. Unajua hizi kamera shall revisit.
bro, jukwaa laja kuna kipusa kule namuona
Ni nani? Zubs.
Shemeji.
Shemegi.
Shemeji yangu.
Shemegi yako kivipi?
Shemeji yangu.
Leo amekudokezea anazungumzia nini?
Shemeji yangu, wache tu mtazamaji ataona hapa moja kwa moja.
Ya familia yale.
Wewe Zubs leo zungumzia nini Zubs? Zubs njoo nayo karibu.
Shemeji.
Oh, kuna corona.
Atuambukize.